Karibu tena ndani ya ulimwengu wa vibandaumiza. Na leo tunaingia moja kwa moja sasa katika breakdown ya hii cast ambayo tumeiona ya movie ya Avengers Doomsday ambayo itatoka sasa tarehe 1 mwezi wa 5 mnamo mwaka 2026. Na kiuhalisia sasa hii casting imetupa maswali mengi sana, yani ni story gani hasa tutapata katika movie yetu ya Avengers Doomsday. Ila kiuhalisia jinsi tulivyoona hapa kuna uwezekano mkubwa kabisa tukapata story ile ambayo inahusu bifu sasa au ugomvi kati ya kundi la Avenger pamoja na kundi la X-Men. Ila swali kubwa kabisa la kujiuliza, je, ni ugomvi aina gani ambao utatokea kati ya X-Men pamoja na kundi la Avengers? Na kama wewe ni mara ya kwanza ndani ya ulimwengu wa vibandaumiza, usisite kusubscribe. Ila hadi sasa hatuwezi kujua kuna ugomvi gani hasa ambao utatokea sasa kati ya kundi la Avenger pamoja na kundi la X-Men. Ila in short tutapata hint ya ugomvi hadi hapo tutakapopata sasa movie yetu ya Fantastic Four First Step ambayo itatoka mwaka huu sasa mwaka 2025. Na kwa washikaji ambao wamefanikiwa kucheck ile breakdown yangu kuhusu Fantastic Four, kuna uwezekano mkubwa kabisa sasa Dr. Doom akawa ametoka sasa katika ulimwengu ambao wanatoka jamaa wa Fantastic Four. Na vile vile kuna uwezekano mkubwa pia ugomvi sasa kati ya X-Men, umeona, pamoja sasa na kundi la Avenger utatokea kutokana na concept moja hivi katika ulimwengu wa MCU ambao tunaita incursion. Umeona mpaka hapo? Na kuna uwezekano mkubwa kabisa kundi la Avengers likawa limetoka sasa katika dunia yetu ambayo tunajua sisi dunia namba 616, na vile vile pia ili kundi hili la X-Men likawa limetoka katika ulimwengu mwingine kabisa. Umeona mpaka hapo? Na kila mtu akawa anajaribu sasa jinsi gani ya kuusave ulimwengu wake. Na bila shaka sasa ugomvi au incursion inaweza kusababishwa sasa na ujamaa wetu anaitwa Dr. Von Doom. Umeona mpaka hapo? Na kuna uwezekano mkubwa pia wa jamaa Fantastic Four akauingilia ugomvi sasa kati ya X-Men pamoja na Avenger katika harakati zile za kumsaka ujamaa anaitwa Dr. Von Doom. Umeona mpaka hapo? Kwa hiyo inavyoonekana kitu kimoja kwamba Fantastic Four kuna uwezekano mkubwa ndio akajaribu kuusolve, umeona, ugomvi kati ya X-Men pamoja na kundi la Avenger, na kuonyesha kwamba sasa jamaa sio maadui, adui mkubwa ni nani? Ni ujamaa anaitwa Dr. Von Doom. Umeona mpaka hapo? Ila kuna kitu kimoja ambacho tumekiona, ili jina hili, umeona, la movie ya Avenger, Avengers Doomsday ni jina fulani bila kuogopesha. Umeona mpaka hapo? Yaani kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili, Doomsday inamaanisha siku ya mwisho. Na kwa wale jamaa sasa ambao wanafuatilia vizuri vitabu vya dini, kuna kitu kimoja ambacho kimeandikwa kuhusu Doomsday, yani siku ya mwisho ile. Umeona mpaka hapo? Na kama tunavyofahamu siku za mwisho parapanda inalia yani, na parapanda ikilia inamaanisha kitu kimoja kwamba dunia yote itabadilika na kuwa moto. Umeona mpaka hapo? Kwa inavyoonekana kitu kimoja sasa, either ulimwengu wetu dunia ya 616 au ulimwengu wa X-Men mmoja wapo utaharibika. Umeona mpaka hapo? Na kama tunavyofahamu sasa hivi tunahama sasa kutoka katika Multiverse Saga na kuingia moja kwa moja sasa katika Mutant Saga. Kwa kitu kimoja cha kuangalia ni kwamba sasa lazima kutoka kuna recasting ya member wa X-Men. Kuna uwezekano mkubwa kabisa ulimwengu sasa ambao wanatoka X-Men wa zamani wale, umeona, ndio ulimwengu ambao sasa kuna uwezekano mkubwa ukaharibika katika movie yetu hii ya Avengers Doomsday. Umeona mpaka hapo? Na kwa washikaji sasa ambao wanafuatilia vizuri ulimwengu wa X-Men au wale washikaji ambao walizaliwa miaka 90 na kukulia miaka 2000, ile casting ambayo tunaiona hapa, asilimia kubwa watu ambao tunaona hapa ni wale watu ambao tuliwaona sasa katika zile movie za X-Men za mwanzo kabisa za miaka 2000. Umeona mpaka hapo? Kwa hiyo kitu kimoja sasa, maybe MCU sasa wataitumia hii movie, umeona, ya Avengers Doomsday kuharibu ulimwengu wote ule wale wa X-Men ambao tumewazoea na kutengeneza ulimwengu mpya kabisa wa X-Men katika ile movie inayofuata ya Avengers, aka Avengers Secret Wars. Na kama tunavyofahamu sasa MCU au Marvel kama Marvel wana mpango sasa wa kufanya reboot ya ulimwengu mzima wa MCU. Na njia pekee ya kufanya reboot ya ulimwengu wa MCU ilikuwa lazima sasa wavunje ulimwengu zote na kutengeneza ulimwengu nyingine. Umeona mpaka hapo? Na hichi kitu kitatokea sasa katika ile movie ya Avengers Secret Wars. Umeona? Kwa sababu hii movie ya Avengers Secret Wars ndio movie ambayo itatupa sasa ile better world. Umeona mpaka hapo? Ila issue yote ambayo nimesema hapa ni issue fulani ambayo ni speculation. Yaani hatujui sasa ni story gani hasa ambayo Marvel kama Marvel watatupa katika hii movie yetu ya Avengers Doomsday, na vile vile pia baadaye kabisa katika movie ya Avengers Secret Wars. Ila jua ni kwamba sasa mfumo mzima au system nzima au formula nzima sasa ambayo imetumika katika movie ya Infinity War pamoja na movie ya Endgame ni formula ambayo pia itatumika katika hii movie ya Doomsday pamoja na Secret Wars. Yaani ni kwamba sasa kama tulivyoona katika movie ya Infinity War, umeona Avenger walikuwa destroyed. Umeona mpaka hapo? Ila katika movie ya Endgame sasa ukarudi katika game. Umeona mpaka hapo? Na vile vile pia katika movie ya Doomsday sasa kuna uwezekano mkubwa pia Avenger wakawa destroyed, umeona, na ujamaa anaitwa Dr. Doom. Umeona mpaka hapo? Ila baadaye kabisa katika movie sasa ya Avengers Secret Wars kuna uwezekano mkubwa Avenger kama Avenger wakarudi tena sasa, umeona, kwa ajili ya kurepair ulimwengu wetu ambao tumeuzoea, ulimwengu namba 616 pamoja na dunia nyingine kabisa katika ulimwengu wa MCU. Na cast ya kwanza kabisa ambayo tunaiona hapa ni cast ya Chris Hemsworth ambayo tunamfahamu vizuri kama Thor katika ulimwengu wa MCU, ambaye movie ya mwisho kabisa ilikuwa ni movie ya Thor Love and Thunder. Na vile vile pia tulimuona umeona katika movie ya Deadpool pamoja na Wolverine. Na bila shaka sasa watu wengi sana tulifahamu kitu kimoja kwamba ile scene ile kuna uwezekano mkubwa kawa ni scene ile umeona ya Avengers Battle World. Umeona mpaka hapo. Kwa hadi sasa hatujui sasa umeona nafasi ya Thor katika hii movie ya Avengers Doomsday. Ile tunajua kitu kimoja kwamba Thor kama Thor atakuwepo sasa katika ile kundi la Avengers. Na cast ya pili ambayo tunaiona hapa ni casting sasa ya mdada mmoja anayeitwa Vanessa Kirby, ambaye huyu sasa katika movie yetu au ulimwengu wetu wa MCU anacheza katika ile character sasa ya Invisible Woman, ambaye kwa huyu sasa tutamuona kwa mara ya kwanza kabisa katika movie ya Fantastic Four First Step. Kwa bila shaka sasa umeona huyu mdada atakuwa katika ile kundi lile la Fantastic Four, na kama nilivyosema mwanzo kabisa, ni utabiri wetu ni kwamba sasa Dr. Von Doom atakuwa ametoka katika ulimwengu ambao anatoka au jamaa wa Fantastic Four. Na cast inayofuata sasa ni casting ya Anthony Mackie ambaye tunamfahamu vizuri kabisa katika ulimwengu wa MCU katika ile character ya Sam Wilson, ambao kwa sasa ni character sasa ya Captain America kama tulivyoona katika ile movie ya Captain America Brave New World. Umeona mpaka hapo? Na kwa washikaji ambao wameangalia hii movie sasa, umeona tunafahamu kitu kimoja kwamba rais wa Marekani kipindi hicho Thaddeus Ross alimuomba Sam Wilson atengeneze upya kabisa ile kundi linaloitwa Avenger. Na hii kitu nitaelezea vizuri kabisa hapo tutakapofanya breakdown sasa ya Avenger Brave New World Ijumaa, kwa sababu katika ile scene kuna vitu vingi sana vya kuzungumzia. Umeona mpaka hapo? Na vile vile pia katika movie yetu ya Captain America Brave New World tulipata sasa post credit scene, ambapo katika hii post credit scene tulimuona sasa Captain America kwa Sam Wilson akiongea na ujamaa sasa anaitwa Zalida. Umeona mpaka hapo? Na Zalida kama Zalida akamwambia bwana, okay jamaa, itabidi ajiandae kwa sababu katika dunia yetu hii umeona kuna uvamizi wa ajabu sana unakuja katika dunia yetu. Umeona mpaka hapo? Kwa bila shaka sasa inavyoonekana Zalida kama Zalida alikuwa ameona maono, yani kuna mtu anayeitwa umeona Dr. Von Doom atakuja katika dunia yetu hiyo. Umeona mpaka hapo? Na hii scene sasa inipa vibe fulani hivi za Doctor Strange ambayo tumeziona vizuri kabisa katika ile movie ya Avengers Infinity War, na vile vile pia nilipata vibe fulani hivi za karakta moja kutoka DCU inayoitwa Brainiac. Ila issue sasa kuhusu Brainiac pamoja na Doctor Strange pamoja sana The Leader nitaeleza vizuri pale nitakapopata nafasi sasa ya kuvunja vunja post credit scene ya ile movie ya Captain America Brave New World. Umeona mpaka hapo? Kwa hiyo hii inamaanisha kitu kimoja kwamba mchizi wetu Anthony Mackie, umeona aka Captain America, ndio atakuwa kiongozi sasa wa ile kundi la Avengers. Na casting inayofuata kabisa ni casting sasa ujamaa anayeitwa Sebastian Stan ambaye tunamfahamu vizuri kabisa katika ulimwengu wa MCU kama Bucky aka The Winter Soldier, ambaye kwa mara mwisho kabisa tumemuona sasa katika ile movie ya Captain America Brave New World. Na vile vile pia sasa tutamfahamu vizuri zaidi yani uelekeo wake katika ile movie sasa ya Thunderbolt ambayo inatoka mwaka huu mwaka 2025. Umeona mpaka hapo? So hatujui nini nafasi ya Bucky katika movie yetu hii. Tunafahamu kitu kimoja kwamba matukio yale katika ile movie ya Thunderbolt yatambadilisha Bucky, na kuna uwezekano mkubwa kabisa Bucky kama Bucky sasa naye pia akaingia katika ile kundi la Avengers. Na casting inayofuata sasa ni casting ya Letitia Wright ambayo tunamfahamu vizuri kabisa katika ulimwengu wa MCU kama Black Panther. Na huyu mdada sasa ni Black Panther wetu mpya kama tulivyoona sasa katika ile movie ya Black Panther Wakanda Forever. Umeona mpaka hapo? Kwa hadi sasa hatujui nafasi yake itakuwa nafasi gani katika hii movie ya Avengers Doomsday. Ila tunajua kitu kimoja kwamba Black Panther atakuwa ni mmoja wa watu katika ile kundi linaloitwa Avenger. Kumbuka katika movie yetu sasa ya Brave New World tunafahamu kitu kimoja, ile suti ile ambayo anavaa Captain America ni suti ambayo sasa imetengenezwa au imeongezwa material kutoka Wakanda. Kwa in short sasa Black Panther wetu huyu ambaye pia ni genius yani katika ulimwengu wa MCU ataplay part sasa muona katika kundi letu hili la Avengers. Na casting inayofuata ndio casting sasa ya jamaa mmoja anaitwa Paul Rudd ambaye ni maarufu kabisa katika ulimwengu wa MCU katika character inayoitwa Ant-Man. Umeona mpaka hapo? Na jamaa kama jamaa tu umeona kwa mara mwisho kabisa katika ile movie ya Ant-Man Quantumania. Umeona mpaka hapo? Na vile vile kusema kitu kimoja kwamba hii character ya Ant-Man ni kama kiungo umeona katika ile kundi la Avenger, na umuhimu wake tuliona vizuri kabisa katika ile movie ya Avenger Endgame. Umeona mpaka hapo? Kwa hatujui sasa nini itakuwa nafasi ya Ant-Man katika kundi la Avenger. Leo tunajua kitu kimoja kabisa, atakuwa ni mmoja wa watu muhimu kabisa katika kundi la Avenger. Na vile vile pia bado kuiona hii character nikahisi da, hapa tumemiss mchizi wetu huyu, umeona, Kang the Conqueror. Umeona mpaka hapo? Na hapa nitamani zaidi kuona sasa nini nafasi ya Kang the Conqueror katika movie yetu ya Avengers Doomsday. Na kwa bahati mbaya ni da, mchizi kama mchizi ndio hivyo tena. Na casting inayofuata ndo casting za jamaa mmoja anaitwa Wyatt Russell, ambaye katika ulimwengu wetu wa MCU sasa tunamfahamu vizuri kama US Agent. Umeona, tulimuona kwa mara ya kwanza kabisa katika TV show ya Falcon pamoja na Winter Soldier, na vile vile pia tutamuona vizuri tena katika movie inayofuata ya ulimwengu wa MCU inayoitwa Thunderbolt. Umeona mpaka hapo? Na jamaa kama jamaa sasa, ingawa ni member wa Thunderbolt, ile kuna uwezekano mkubwa pia katika movie yetu ya Avengers Doomsday akaingizwa moja kwa moja katika ile kundi linaloitwa Avenger. Umeona mpaka hapo? Na cha kuongezea ni kitu kimoja kwa washikaji ambao wamecheki vizuri ile movie ya Falcon pamoja na Winter Soldier, ujamaa sasa kwa muda mfupi alikuwa ni kama Captain America katika ulimwengu wa MCU. Na kuhusu story nzima ya Falcon na Winter Soldier nitaelezea baadaye kabisa au siku nyingine kabla ya movie ya Thunderbolt haijafanikiwa kutoka. Na casting inayofuata ndio casting za jamaa mmoja anaitwa Tenoch Huerta. Umeona mpaka hapa? Na jamaa tumeona vizuri kabisa katika ile movie ya Wakanda Black Panther katika ile character inaitwa Nemo. Na Nemo kama Nemo, kama unafahamu vizuri kabisa, huyu jamaa alikuwa ni mfalme wa ufalme mmoja hivi au nchi moja inaitwa Talokan. Umeona mpaka hapo? Na mwisho wa movie kabisa tuliona kabisa sasa hii nchi ya Talokan, umeona, ilikuwa na uhusiano mzuri sasa, umeona, na nchi yetu hii inaitwa Wakanda. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa kabisa, yani sehemu yoyote ile, umeona, ambapo Black Panther anakwenda, na vile vile pia ujamaa Nemo naye pia atafanikiwa kuingia. Kwa hiyo sasa kama Black Panther atakuwa ni member wa kundi la Avenger, kwa bila shaka kabisa sasa huyu jamaa mfalme wa Talokan aka Nemo naye pia atakuwa ni member wa ile kundi la Avenger. Na casting inayofuata ndio casting sasa ujamaa anaitwa Ebon Moss. Umeona mpaka hapo? Na ujamaa kama jamaa bila shaka sasa ni ambaye tutamuona katika movie Fantastic Four katika ile character inaitwa The Thing aka Ben Grimm. Kwa bila shaka huyu jamaa ni member wa ile kundi la Fantastic Four. Na casting inayofuata ndo casting ya jamaa anaitwa Simu Liu ambaye tunafahamu vizuri katika ulimwengu wa MCU kama Shang-Chi. Umeona mpaka hapo? Na hatujui sasa nini nafasi ya Shang-Chi katika movie yetu ile, bila shaka atakuwa ni mmoja wa member wa ile kundi la Avengers. Na casting inayofuata ndio casting za mdada mmoja mrembo anayeitwa Florence Pugh ambaye tunamfahamu vizuri kabisa katika ulimwengu wa MCU kama Yelena Belova, umeona, kutoka katika ile kundi linaloitwa Black Widow. Umeona mpaka hapo? Na vile vile tutamfahamu vizuri kabisa au tutaifahamu vizuri nafasi yake katika movie ya Avengers Doomsday baada ya kuangalia movie yetu inayofuata katika ulimwengu wa MCU inayoitwa Thunderbolts. Ila bila shaka kabisa Yelena Belova atakuwa ni mmoja wa memba katika kundi letu linaloitwa Avengers. Na casting inayofuata ndio casting inayoitwa Kelsey Grammer. Umeona mpaka hapo? Na kwa sisi ambao tumekulia vizuri miaka 2000 tunamfahamu vizuri kama The Beast. Umeona mpaka hapo? Na kwa watoto wa 2000 sasa tumemuona vizuri kabisa katika post scene ya ile movie inaitwa The Marvels. Umeona mpaka hapo? Baada sasa Monica Rambeau kuhama kutoka katika dunia namba 16 kuna moja kwa moja sasa katika dunia ile, umeona, ambayo alikuwa akiishi wa jamaa wa X-Men. Umeona mpaka hapo? Kwa hiyo hapa inavyoonekana ni kwamba sasa kuna uwezekano mkubwa kabisa, umeona, ili kundi la X-Men ili, umeona, katika zile movie za miaka 2000 ni kundi ambalo sasa linatoka katika ule ulimwengu ambao Monica Rambeau aliingia kama tulivyoona katika ile movie sasa ya The Marvels. Umeona mpaka hapo? Na bila shaka sasa The Beast atakuwa upande wa X-Men. Ila je, tutafanikiwa kumuona Monica Rambeau katika movie ya Avengers Doomsday? Na casting inayofuata ndio casting ya jamaa mmoja anaitwa Lewis Pullman ambaye tumeona vizuri kabisa katika movie ya Thunderbolt katika character inaitwa Sentry. Umeona mpaka hapo? Na kama tulivyoona katika trailer sasa kuna uwezekano mkubwa kabisa Sentry kama Sentry akawa ni kama adui katika movie ya Thunderbolt. Ila vile vile pia kwa sababu tutamuona pia katika movie sasa ya Avengers Doomsday, kuna uwezekano mkubwa pia Sentry kama Sentry akafanikiwa kusurvive katika movie ya Thunderbolt. Kwa hatujui sasa atakuwa upande gani, ila bila shaka sasa ni kuna uwezekano mkubwa akawa upande wa kundi la Avengers. Na casting inayofuata ndo casting ya jamaa mmoja anaitwa Danny Ramirez ambaye tumemuona vizuri kabisa katika movie ya Captain America Brave New World katika character inayoitwa Falcon. Na kama tulivyoangalia katika ile movie, yani baada ya kusikia kuwa Sam Wilson kwa Captain America ana mpango wa kutengeneza kundi la Avenger, Falcon kama Falcon alimuomba Captain America aingizwe katika ile kundi. Kwa bila shaka Falcon ataingizwa moja kwa moja katika ile kundi letu linaloitwa Avengers. Na casting inayofuata ni casting ya ujamaa anaitwa Joseph Quinn ambaye tumemuona kwa mara ya kwanza kabisa katika movie inayofuata ya MCU inayoitwa Fantastic Four katika ile character inayoitwa John Storm aka Human Torch. Kwa hiyo bila shaka sasa ujamaa atakuwa ni member sasa wa ile kundi la Fantastic Four.
Na casting inayofuata ndio casting sasa David Harbour ambaye tunamfahamu vizuri katika ulimwengu wa MCU kama Red Guardian. Umeona mpaka hapo? Na tutamwona vizuri kabisa au tutajua uelekeo wake katika hii movie ya Doomsday kupitia ile movie inayofuata inayoitwa The Thunderbolts. Kwa bila shaka sasa umeona kwamba Thunderbolt wataingia moja kwa moja katika kundi la Avenger, kwa bila shaka Red Guardian naye pia ataingia moja kwa moja katika ile kundi la Avenger. Na casting inayofuata ndo casting ya ujamaa anayeitwa Winston Duke ambaye ni maarufu kabisa katika ulimwengu wa MCU kama M'Baku. Umeona mpaka hapo? Na kama tulivyoona katika movie ya mwisho kabisa Black Panther aka Black Panther Wakanda Forever, M'Baku kama M'Baku sasa ndio mtu ambaye kwa sasa amekuwa mfalme sasa wa nchi inayoitwa Wakanda. Umeona mpaka hapo? Yaani ni kwamba sasa ingawa Black Panther alikuwepo, yani mdada anaitwa Shuri, umeona mpaka hapo? Ila kiuhalisia Shuri kama Shuri sasa akaona yeye kama yeye hastahili, yani umeona, kuwa mfalme wa nchi ya Wakanda. Na vile vile pia Shuri kama Shuri alihisi kama alikuwa hana experience ya kuongoza watu wa Wakanda, na kutokana na hilo sasa moja kwa moja akampa ufalme, umeona, ujamaa anaitwa M'Baku. Na bila shaka sasa kama tunavyofahamu Shuri kama Shuri alikuwa ni memba wa kundi la Avenger, kwa hiyo M'Baku kama M'Baku na pia sasa atapambana katika kundi linaloitwa Avengers. Na casting inayofuata ndo casting ya mdada anayeitwa Hannah John Kamen ambaye ni maarufu kabisa katika ulimwengu wa MCU katika character inayoitwa Ghost. Umeona mpaka hapo? Na uelekeo wake tutaujua vizuri baada ya movie inayoitwa Thunderbolts. Na casting inayofuata sasa ni casting ya jamaa huyu anayeitwa Tommy Hiddleston ambaye tunafahamu vizuri kabisa katika ulimwengu wa MCU kama character inayoitwa Loki. Na kama tulicheki sasa katika season ya pili ya Loki, tuliona kabisa sasa Loki kama Loki alibadilika na kwa Loki ambaye tumemzoea na kwa Loki mmoja hivi ambaye tunamuita The God of Story, yani Mungu wa mastori. Na tuliona sasa jamaa kama jamaa aliingia katika void, umeona, katika time room, umeona, ili kusaidia multiverse isiweze kuvunjika. Na Loki kuwepo katika mfululizo wa hizi movie mbili za Avengers na make sense kwa sababu sasa movie ya kwanza itahusu mpasuko wa multiverse na movie ya pili sasa itahusu jinsi gani sasa mpasuko ulileta madhara, na vile vile pia itaeleza jinsi gani ya kufanya reboot, umeona, katika multiverse yetu hii. Na casting inayofuata ni casting ya Patrick Stewart ambaye tunamfahamu vizuri kabisa katika ulimwengu X-Men kama Charles Xavier aka Professor X. Umeona mpaka hapo? Na ujamaa tulimuona kwa mara ya kwanza kabisa katika ulimwengu wa MCU kupitia ile movie sasa ya Doctor Strange 2 aka Doctor Strange Multiverse of Madness. Na kwa bahati mbaya sasa tulimuona Professor X akifariki dunia, ila Professor X alikuwa ametoka katika dunia sasa namba 838 ambayo ilikuwa dunia maarufu kabisa kwa ile kundi linaloitwa Illuminati. Umeona mpaka hapo? Ila katika movie yetu ya Avengers Doomsday, Professor X atatoka katika ulimwengu mwingine kabisa, ule ulimwengu ambao tulimuona Monica Rambeau aliingia katika ile movie inaitwa The Marvels. Na casting inayofuata ni casting ya jamaa mmoja hivi anaitwa Ian McKellen. Na kama unavyojua katika ulimwengu wa X-Men sasa huwezi kumpata Professor X bila kuwa na Magneto, na ujamaa ataplay part au ataplay character inaitwa Magneto, na vile vile tulimzoea vizuri kabisa katika zile movie OG za ulimwengu wa X-Men. Na casting inayofuata ni casting ya ujamaa anaitwa Alan Cumming ambaye tunamfahamu vizuri kabisa katika ulimwengu wa X-Men katika character inaitwa Nightcrawler. Kwa hatujui sasa jamaa ataplay part gani, tunavyojua tu jamaa atakuwa upande wa ile kundi la X-Men. Na casting inayofuata ni casting ya Rebecca Romijn ambaye mdada sasa ndo OG Mystique katika ulimwengu wa X-Men. Na ni mdada fulani hivi ambaye anapenda sana kufanya shape shifting katika ulimwengu wa X-Men. Na casting inayofuata ni casting ya jamaa mmoja hivi anaitwa James Marsden, umeona, ambaye ni maarufu kabisa katika ulimwengu wa X-Men kama character inayoitwa Cyclops. Na binafsi yani katika ulimwengu wa X-Men character ambayo nilikuwa nikikubali sana ndio character inaitwa Cyclops. Na kwa washikaji ambao wamjui vizuri Cyclops ndio yule mchizi ambaye alikuwa akitoa mwanga wa lenzi ndani ya kichwa chake au ndani ya macho yake. Na casting inayofuata ni casting ya jamaa anaitwa Channing Tatum ambaye tunamfahamu vizuri kabisa kama character ya Gambit, umeona, katika ulimwengu wa MCU. Na mara mwisho kabisa tulimuona huyo mchizi katika movie ya Deadpool pamoja na Wolverine. Ila swali kubwa kabisa la kujiuliza ni nani hasa ambaye alimchomoa Gambit kutoka ndani ya Void? Na majibu ya maswali tukutane mwaka 2026. Na casting inayofuata ni casting ya jamaa anaitwa Pedro Pascal ambaye tunamfahamu vizuri kabisa katika ulimwengu wa MCU kama character moja hivi inayoitwa Mr Fantastic. Umeona mpaka hapo? Na kujua story nzima sasa kuhusu Mr Fantastic katika movie yao inayofuata ya Fantastic Four First Step, inabidi ucheki sasa ile breakdown ambayo nimeifanya kuhusu ile teaser ambayo tumeiona kuhusu Fantastic Four.
Na casting ya mwisho kabisa ni casting ya ujamaa anaitwa Robert Downey Jr. ambaye ni maarufu kabisa katika ulimwengu wa MCU kama Tony Stark. Umeona mpaka hapo? Ila katika movie yetu hii ya Avengers Doomsday, huyu jamaa atacheza kama variant ya Tony Stark inayoitwa Dr. Victor Von Doom kutoka ulimwengu mmoja huu na wajamaa Fantastic Four. Ila hii issue sasa ya Dr. Von Doom kutoka katika ulimwengu mmoja na wajamaa Fantastic Four ni kama speculation fulani, hatuna uhakika yani kama story itakuwa hivyo. Umeona mpaka hapo? Na katika summary sasa, hii ndo casting yetu, na kama nilivyosema mwanzo kabisa, yani inavyoonekana kutakuwa kuna bifu au ugomvi wa hapa na pale, umeona, kati ya kundi la X-Men pamoja na kundi la Avengers kutoka dunia sasa namba 616. Na ugomvi kama nilivyosema sasa katikati yake hapa kutoka na ujamaa anaitwa Dr. Victor Von Doom. Umeona mpaka hapo? Na vile vile pia inavyoonekana sasa ugomvi utakuja kusuluhishwa na hii timu hii, umeona, ya kundi la Fantastic Four. Ila swali kubwa kabisa katika movie yetu ya Avengers Doomsday, nini nafasi ya Kang the Conqueror? Na kwa review zinazofuata ndani ya Ulimwengu Vibanda Umiza, stay tuned.